Sasa malengo ya mtu kwenda shule ni nini? Tukiyajua hayo malengo na ya mwanafunzi kwenda shule, ndio tunaweza tukarekebisha mitaala yetu. Cha kwanza kabisa, hizi shule hizi huko Misri na China na duniani kote, mtu anaenda shule akitegemea kupata maarifa, acquire knowledge. Cha pili kinachompeleka shule ni kupata ujuzi, skills acquisition. Sasa tunajiuliza, shule zetu za Tanzania tuna hivyo viwili na ujuzi? Na pendekezo langu kwa upande wa elimu, hivi viwili hivi kwa ngazi yoyote ile, awe mtu amemaliza darasa la 4, amalize darasa la 6, la 8 mpaka chuo kikuu, kwa kiwango chake hicho anapaswa hivyo viwili kuwa navyo. Sasa kwetu hapa vinakosekana. Na pendekezo moja kwa upande wa elimu, haiwezekani mitihani yetu iwe ya maswali ya kuchagua. Hivyo viwili huwezi ukavipima hivyo viwili. Kwa mfano upande wa hisabati, kwa waliofanya hesabu duniani kote, lile jibu la mwisho la hesabu lile lina 25% tu. 75% anayesahihisha anaangalia, je, huyu amechukua njia nzuri kufikia kwenye jibu? Sasa sisi tunaposahihisha A, B, C, D, maana yake tunacheza na hiyo 25%. Kingine, baada ya kupata hivi viwili hivi, vinamwekea mtu msingi kuwa na udadisi, curiosity. Cha nne, anakuwa mbunifu, innovative. Kwa hiyo wanaoshughulika na mitaala hapa nchini lazima tuzingatie hivyo vitu vinne. Je, mitaala yetu itaongeza maarifa? Itaongeza ujuzi? Itaongeza udadisi wa mwanafunzi? Na itaongeza ubunifu? Sasa haya ndio mimi napendekeza upande wa elimu wayafanye, kwa sababu haya manne hayapo. Ndio maana tunaona hata kwenye mitandao mtu anaweka tangazo alipwe fedha amfanyie mtu utafiti, alipwe fedha amwandikie mtu paper. Nilishangaa sana nilivyoona matangazo ya namna hiyo. Kwa miaka yangu yote ya kukaa kwenye academics sijawahi kukuta mtu anaandikiwa paper. Hiyo ni kwetu tu. Sasa ndugu zangu, baada ya hivi vine tukiwa navyo, tuangalie dunia nyingine nako kwenda. Hivi vine hivi lazima tukiwa navyo ndio tunaweza kuwa na vijana watakaoweza kushindana na vijana wengine duniani. Na hii ajira tutakuwa tunaionea serikali kila saa kulia ajira, ajira, ajira. Ukweli ni kwamba dunia ya sasa hivi ajira ni nyingi sana, zinatafuta watu, lakini watu wenye hivyo vitu vine hivi. Kwa hiyo nikaona niangalie ni ajira zipi ambazo sasa hivi duniani zinatakikana kwa bidii sana. Ninamuomba ndugu Almas Maige wa Kiswahili, alipita hapa nikamwambia ndugu yangu uje ujaribu kutafsiri, sisi wengine tunatoka huko mikoani, Kiswahili chetu sio kizuri sana. Lakini hizi kazi sijui na Kiswahili chake, kazi namba 1 duniani unaotafutwa ni software developer. Namba 2, data scientist. Namba 3, information security analyst. Namba 4 ni manasi waliokuwa wanao practice. Na unajua COVID walikufa wengi, sasa dunia inatafuta manasi ambao ni competent. Namba 5, management analyst. Namba 6, artificial intelligence specialist. Hizi ndizo kazi 6 duniani. Na kwa ushauri wangu sasa, ili tuzipate hizi 6 ni lazima tuwekeze kwenye science na technology. Ndio maana ninasema POSTECH lazima iwe foundation, la sivyo hatutavuka. Lakini haya yote ukiyafanya, unarudi kwenye uchumi. Unavyojadili elimu lazima ujadili na uchumi. Sasa uchumi wa mwaka jana wa dunia, na utaona wote unategemea hivi vine, hizi kazi sita ambazo ni muhimu duniani. Nchi zenye uchumi mkubwa zote ndio zinashughulika na hizi sita.